Kakake Tom Juma aliyekuwa mwalimu wa timu ya AFC Leopards na mchezaji wa AFC Leopards miaka ya nyuma huko. James Kinyanjui amefanyiwa foul, ameiona Zakaria mbele ya macho yake, kibendera kikapepea kweli kweli, kwa amemkwamilia kabisa Telena Ochieng kwenda uongozini kabla ya kwenda mapumzikoni. Samuel Semumbanya akiwa naye Kinyanjui anatoa ishara ya mikono miwili. Samuel Semumbanya alikuzwa ndani ya Mathare United, inaletwa nje kwake Tyson. Tyson Otieno, barabara na maji lazima tafuata mkondo wao, hata ujaribu kuificha njia, maji lazima yafuate njia aliyozoea. Timothy Odhiambo katikati ya miguu wanaingwa asali na maziwa, ni kitu ambacho amekifanya mazoezi, sio kitu kigeni. Alipiga rana kukuwa na mtu wa kumark. Samuel Semumbanya, brains zake zimefanya mabeki watu walikuwa wamesimama tu, lakini Timothy Odhiambo hatalaumiwa na mabeki wake. Ulikuwa mpira mwepesi kuweza kuzuia, labda jinsi alivyosimama ndivyo ambavyo alishindwa kuweza kuzuia mpira. Kinyanjui mzee Madoba, Boniface Kwe Munyendo, Telena Tele Ochieng, anayetafutwa ni nani? Na imewina ndani ndefu huku kichwa Paul Okoth Odhiambo up with the trajectory. Humphrey Katasi alikuwa yupo ndani ya lango lake. Musiri anaambia turudini mchezoni, bado bado. Ilimiminwa kutoka mbali kule na kabla kuelekeza mpira kwenye nyavu za AFC Leopards. Kama ni Ingwe asali na maziwa, basi ameitaka kuionja Paul Okoth Odhiambo, ameichovya asali na mchovya asali haachi kuonja. Aliruka angani Paul Okoth Odhiambo, aliganda kama sekunde 5 hivi. Humphrey Katasi anaingia, huwa akishindwa kucheza huu mwingine anaingia. Jaribu kwenda kile Konji Madada, Ronald Shichenje Bebeto taka kutumia kasi, tafutwa Samuel Senyonjo, Victor Otieno Aguero anayo mali kwake Tyson. Samuel Senyonjo anamwachia Aguero. Super substitution Victor Otieno anaiongezea asali na maziwa Ingwe, anaiongezea utamu. Watakaosafiri kwenda nyumbani kule Bungoma, kwenda Busia, kwenda Kakamega, watakwenda na raha ya asali na maziwa. Hii ni Ingwe Fred Ambani. Raundi ya 14 ni bao za video, alichokifanya kakake Kevin Etemesi na Victor Otieno analipisha. What a goal! Cool, Cool cool finish yake Victor Otieno anawahakikishia Ingwe alama tatu leo. Sasa wapo mbele, wamerudi walipostahili Ingwe.
Mambo ya kwenda sawa, lakini kwanza tuanze, tatizo limekuwa wapi leo hii coach?
Again tumeconcede na set piece, kitu ambacho tumekuwa tukiconcede nayo kila baada ya wakati, kitu ambayo tumekuwa tukifanyia mazoezi kila I don't know because ni kitu tumekuwa tukizungumzia tukijaribu kufanya marekebisho, lakini bado tunapoteza kwa sababu ya hizo mpira za dhahabu.
Coach, zungumzia mlinda lango wako Timothy Odhiambo. Sio mara ya kwanza, sio kosa la kwanza, ni alifanya kosa dhidi ya Gor Mahia ukafungwa ukapoteza alama tatu. Leo pia vile vile goli ambalo amefungwa, safu yako ya walinda lango, utazungumzia nini kuhusu mlinda lango wako?
Tuwezi melekezea lawama kwamba ni yeye amefanya tukafungwa, kwa sababu niko na wachezaji 10 mbele yake, wangefanya kazi yao mzuri maybe hangefikiwa. So siwezi mwelekezea vidole niseme kwamba yeye kama mchezaji mmoja ama mlinda lango ndiye amefanya tuka concede. Ni makosa ya timu yetu sote, so tutabeba huo mzigo kama timu, si mtu mmoja.
Kipindi cha pili umekuwa mzuri kabisa ukilinganisha na kipindi cha kwanza, licha ya kwamba umepoteza kocha. Ni kitu gani ambacho hakijatiki kabisa, lakini second half umekuwa mzuri?
Tunajaribu kutafuta consistency, kitu ambayo labda bado hatujaipata sana, kwa sababu ukiangalia kipindi cha pili kweli vile unasema tumepata nafasi nzuri, tumecheza vizuri ukilinganisha na kipindi cha kwanza. So labda psychologically tutazidi kuongea na wachezaji wasiweze kuangalia ati kwamba tuna nafasi nyingine katika kipindi cha pili. Hicho kipindi cha kwanza ndio kinaweza fanya pia tukashinda, kwa sababu kwa mfano kama AFC hangepata bao lile la kwanza katika kipindi cha kwanza, maybe tungekuwa tunaongelea maneno mengine tofauti. So nitawahimiza tu kila wakati wawe makini zaidi, especially katika kipindi cha kwanza tunaweza kupata ushindi katika kipindi hicho, lakini tusikuwe tunafikiria kwamba tuko na kipindi cha pili cha kufanya marekebisho. Itakuwa labda ni tumechelewa, muda utakuwa unatupita.
Kipindi cha kwanza ulikuwa mzuri, lakini cha pili ukasuasua. Kitu cha muhimu ni alama tatu. Kongole.
Nashukuru sana, nashukuru kwanza Mungu kwa hizo alama tatu, ijakuwa rahisi. Ukiangalia first half tumekuwa juu, second half ikianza Ulinzi naweza sema walikuja kwa juu. Maybe walienda kwa dressing room wakuja na mbinu tofauti na ili work. But then ukiangalia walikuwa juu yetu hiyo first kitu kama 15 minutes, walikuwa 15 20 minutes walikuwa juu yetu. Ikabidi pia lazima sasa tufanye at least mabadiliko ile at least umeona imekuja ka change game pia kiasi.
Zungumzia Victor Aguero, badiliko ambalo umeweza kulifanya na limekupa matunda, na zaidi ya yote huu ushindi unamaanisha nini kwako coach?
Mimi mwanzo naweza sema naweza shukuru sana Victor, na si kitu amebahatisha juu ukiangalia pia kwa mazoezi amekuwa akifunga mabao kama yale yale. Sasa unaweza sema ni kitu amekuwa akiwakia na nashukuru sana Mungu pia imempatia at least imempatia kitu ya kufurahia, na kwa team at least unajua inatupatia naweza sema inatupatia nguvu ya kufight more kwa sababu tunaangalia sasa, tukiangalia points sasa tume close in. Hii pia inatusaidia juu tunge kutoka draw leo pia ilikuwa ngumu kwetu, na ukiangalia hizo points tulikuwa tunazitaka sana leo.
Hakuna keti nafasi ya tatu au ya nne hapo juu.
Nikushukuru Mungu kwa sababu haijakuwa rahisi pia leo.
Una mechi dhidi ya Bidco, labda mashabiki watarajia nini tukimalizia coach?
Naweza sema pia mashabiki wakuje juu wachezaji pia wanajua kitu wanataka. Nimekuambia tangu mwanzo wachezaji wanajua kitu wanatafuta. Sasa pia tutaenda kuwakia yale makosa tumeona kiasi tukirekebisha, at least pia tuwapatie ushindi siku ya Bidco tena.